Tunakwenda kosa nambari 16, aljulusu fil masjidi kabla adai tahiyati lmasjidi, kukaa katika msikiti kabla ya kutekeleza sunna ya tahiyatul masjidi. Kuna rakaa mbili ambazo mtu anatakiwa anapoingia msikitini asikae mpaka aswali rakaa mbili hizo, zinaitwa tahiyatul masjidi. Unapoingia hautakiwi kukaa, watakiwa uswali rakaa mbili hizo. Kisha kama unataka kukaa, kuleta adhkari zako, kusoma dua mbalimbali, kusoma Qur'an, basi unaweza kuendelea na jambo kama hilo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, idha dakhala ahadukumul masjida, pindi anapoingia mmoja wenu msikitini, falyarkaa rak'ataini, na aswali rakaa mbili, kabla an yajlisa, kabla hajakaa. Lakini leo baadhi ya watu wanapoingia katika msikiti utakuta wanatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kutoa hiyo salamu, wanakwenda kukaa, ima kutia stori au kusoma adhkar au kusoma Qur'an. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatuonyesha ya kwamba kabla an tajlisa fil masjid, kabla haujakaa katika msikiti unatakiwa uswali rakaa mbili ambazo ni tahiyatul masjid. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 444, Muslim kaipokea kwa nambari 714. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fala yajlis hatta yusallia rak'ataini, asijaribu kukaa mpaka aswali rakaa mbili. Hii pia ni hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1163. Kwa hiyo wapenzi katika imani, kama kweli tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tunatakiwa tuyafanyie kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunapoingia kwenye misikiti tusijaribu kukaa mpaka tuswali rakaa mbili. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na siku ya Ijumaa kuna makosa ambayo tunayafanya kupitia rakaa mbili hizi. Yawezekana mtu akaingia, wakati ule anaingia muadhin anaadhini, wakati ule muadhin anaadhini, yeye anasimama kwanza kuijibu ile adhana mpaka anafika mwisho. Baada dhalika ndio aswali rakaa mbili, au baada dhalika atafute sehemu akae. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Unapoingia ndani ya msikiti yaumal jumaa, ikiwa imamu yupo hapa katika mimbar tayari ashatoa salamu na muadhini anaadhini, wewe hautakiwi kusimama kuisubiri adhana imalizike, kwa sababu hizi rakaa mbili ni wajib, ni lazima, na ile adhana ni sunna. Kwa hiyo kwenye wajibu na sunna yatakiwa kutangulizwa kile kitu ambacho ni lazima. Kwa hiyo pale utaingia utaswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, basi kaa uendelee kusikiliza hutuba ambayo inayoendelea.